Well, nimefurahi kuwaona leo. I'm happy to see all of you. Yesu ni Bwana na tutakuwa na wakati mzuri mbele za Bwana usiku wa leo. Amen. Now, theme yetu au neno letu la usiku wa leo ni kufanywa vyombo vya heshima. Kufanywa vyombo vya heshima. Mgeukie jirani yako, msalimie tena, mwambie God bless you. Thank you for sitting next to me. I love you. You look beautiful. Mwambie tu wewe ni mzuri wewe. Unapendeza. Aha, mshike na kidevu kidogo. Mwambie wewe ni kazuri jamani wewe. Yani wewe ni aha, I like the way you're smiling. I like that. Come on, come on, do it again, do it again, do it again. Make me happy, make me happy. Aha, that one is good. Smile, smile, smile. Hujamshika kidevu, kuna watu hawajashikana. Aha, that one is good. Amen. Kuna watu hawajawahi kushikwa videvu jamani. Mtu hajawahi kuambiwa baby, hajawahi kushikwa kidevu. Bwana asifiwe. Angalau tukishikashika hivi mtu anasema ah, Bwana we, na mimi nimeshikwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Nafurahi mkicheka. Kucheka ni afya. Amen. Mwambie jirani yako ukikaa jirani na mimi hakikisha unacheka. Ukinuna nabadilisha seat. Na namba yako sichukui na nina ku-unfollow Instagram. Azifu amekufollow by the way. Amen. Amen. God bless you. Okay, somo letu la usiku wa leo ni kufanywa vyombo vya heshima. Kufanywa vyombo vya heshima. Watoto wa Mungu, mimi nayesimama hapa mbele yenu ni Pastor Rose, na ni mama, ni mke, na kuna wakati nilikuwa msichana kama wewe. Wengi hapa nyie ni wasichana wadogo, watoto wadogo wadogo tu nyie, bado hamjakuwa. Bwana asifiwe. Bado mnaangalia six pack. Bwana asifiwe. Bado hamjakuwa, wengi bado hamjakuwa. Haleluya. Bado mnashindwa kulala kwa sababu hujatumiwa message, unashindwa kulala kwa sababu umepigwa kibuti. Kuna mahali utafika, apige kibuti asipige, shauri yake, sio kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu atawasaidia. Kwa hiyo mimi niko mahali ambapo siwezi kurudi mahali mlipo. Bwana asifiwe. Lakini ninyi mnakuja huku nilipo mimi. Bwana asifiwe. Na Mungu akaniambia mentor those girls. Mentor them. Mentor them. Kwa sababu mimi nilipokuwa naanza huduma, nilianza huduma ya mabinti, nilianza na huduma ya wasichana. Wakati huo na mimi nilikuwa msichana, lakini nilikuwa nafundisha wasichana wenzangu. Sasa nilikuwa nawafundisha nini wanakijua hao ndio kuwaga nawafundisha. Bwana asifiwe. Kuna wakati nasikilizaga vitu nilivyokuwa nafundisha, kuna hivi nilikuwa nafundisha nini? Lakini nilikuwa najaribu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nilianzia huduma kwenye kufundisha wasichana wadogo kama nyie. Haleluya. Kwa ninyi ni kundi ambalo ninaliweza. Amen. Na kwa hivyo ninacho cha kukufundisha na ninacho cha kuambia, kwa sababu hapo ulipo wewe nilishawahi kupita. Hicho unacho experience sasa hivi ambacho kwako kinaweza kuwa kigumu sana, au kwako kinaweza kuwa labda ni kitu ambacho unaona hivi nitavukaje. Nataka nikwambie utavuka na utaenda upande wa pili. Kama sisi tulivuka, na wewe pia utavuka kwa jina la Yesu. Na tuko kwenye maisha yako tukushike mkono, tukuvushe hiyo bahari ya usichana, uvuke ukiwa salama katika jina la Yesu. Kwa tulikuwa tukiomba na Roho Mtakatifu akasema rudini kwenye upendo wa kwanza. Na upendo wetu wa kwanza ulikuwa ni mabinti na vijana na watoto wadogo kama hivi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutafanya hii kazi sana mwaka huu. Tutakuwa na ibada za wasichana nyingi, tutakuwa na mikesha, mikesha, mikesha. Mwaka huu utalala nyumbani Ijumaa chache sana, lakini Ijumaa nyingi nitataka ukae na mimi, kwa sababu nataka uwe mama bora kesho, nataka uwe mchungaji kama mimi kesho, nataka ufanikiwe kesho. Bwana asifiwe. Nataka upate PhD kama mimi kesho. Nataka ukifika umri wangu na wewe usimame useme nina degree 4. Ako kamoja akatoshi. Bwana asifiwe sana. Mimi nina 4 na nataka zifike 7. Bwana asifiwe. Can you imagine at this age I have a PhD? By the time nafika 50 nitakuwa na ngapi? Kwa sababu unajua shule ni very addictive. The more unasoma, the more unataka kusoma.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka by the time unafika umri wangu, na wewe utakuwa unasema nina degree zangu 4 au nina 5 au nina 6 au nina 7. Bwana asifiwe. Na wewe utakuwa unaitwa Dr. Vivian. Utakuwa unaitwa Dr. Grace. Majina ya heshima heshima, sio unaitwa majina ya kijinga jinga tu. Mama mdogo napita kwa baba, mama mdogo ps, ps. Bwana Yesu asifiwe. Napenda mkicheka. I like that. Amen. Utakuwa unaitwa majina ya heshima, eh? Si unaona mimi wananiita mama na kamwili aka kadogo dogo, lakini wananiita mama. Kwa nini? Heshima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapo ulipo wewe, mimi siwezi kurudi. Lakini huku niliko mimi, you are coming. Praise the Lord. You are coming. Na ukishakuja huku nilipo, huwezi kurudi hapo ulipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishafika huku tulipo sisi mashangazi, huwezi kurudi tena huko kwenye utoto, huwezi kurudi tena huko kwenye usichana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo lazima uhakikishe unafanya choices sahihi, unafanya maamuzi sahihi, ili utakapofika kwenye umri wako wa utu uzima, maisha yako hayatakuwa na majuto. Kwa sababu kesho yako unaiprogram leo. Kesho yako unaitengeneza leo. The choices you're making today will determine the kind of life you will have tomorrow. Kila maamuzi unayofanya mwanangu, nataka ujue yana consequences. Mwambie jirani yako consequences. Kama hujui Kiingereza utajua mwenyewe, sio kazi yangu. Kila maamuzi unayofanya, kila choices unazofanya zina consequences, au unaweza kusema kwa lugha nyepesi, zina matokeo. Na kama matokeo yatakuwa chanya au yatakuwa hasi, itategemea na unachokifanya leo. Chochote unachokifanya leo mwanangu kwenye maisha yako ni mbegu unapanda, na utaivuna kesho kwenye umama wako, utaivuna kesho kwenye maisha ya ndoa, utaivuna kesho kwenye miaka yako 40, 50, 60, 70, utaivuna. Maisha ya mwanadamu yamegawanyika katika vipindi vinne. Nisikilize kwa makini mwanangu. Maisha yako kama mwanadamu wa kawaida yamegawanyika katika vipindi vinne. Kipindi cha kwanza tunakiita asubuhi, morning. Kipindi cha pili tunakiita mchana, afternoon. Kipindi cha tatu tunakiita jioni, evening. Na kipindi cha nne tunakiita usiku au night. Mwanadamu yeyote atakayeishi kwenye ulimwengu huu anapewa maisha yake yakiwa yamegawanywa kwenye vipindi vinne kama hivyo. Na hivyo vipindi vinne vinakuwa ni vipindi vya miaka 25, 25. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa najua mmeanza kutoka kwenye kipindi cha asubuhi, mmeanza kuingia mchana. Bwana asifiwe. Sasa kipindi chako cha asubuhi ambayo ni miaka yako 25 ya kwanza ni kipindi chako cha kujifunza. Ni kipindi cha kukosea na kujifunza. Ukishaanza kuingia kipindi cha mchana, miaka 25 phase 2 kwenye maisha yako, hauna nafasi ya kufanya makosa mengi sana. Kwa sababu ukifanya tena makosa mengi katika kipindi chako cha mchana, hutapata nafasi ya kuyarekebisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kipindi cha miaka 25 yako ya kwanza ambayo ni kipindi chako cha asubuhi, it is an opportunity for you to learn and to make mistakes and for you to correct your mistakes. Once you have crossed your first 25 years, you have no opportunity to make so many mistakes. By the time unavuka miaka 25, you should have known what to do and what not to do. By the time unavuka miaka 25, umeshalijua kusudi la kuumbwa kwako, na kwa hivyo kuna vitu hufanyi because of the reason and the assignment and the purpose that God has given in your life. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unavuka kipindi cha miaka 25 yako ya kwanza, alafu unaenda kipindi cha mchana ambacho ni miaka 25 ya pili, alafu unavuka sasa hapo unaenda kipindi chako cha jioni ambacho ni miaka 25 ya phase 3. Ukishaimaliza ile, Na Mungu akakupa neema, unaingia kwenye usiku ambayo ni miaka 25 phase 4. Sasa kipindi cha kukosea kosea na kurekebisha rekebisha ni asubuhi. Ukishavuka asubuhi, jitahidi usiendelee kukosea kosea. Na ndio maana nimewakusanya hapa ili niwasaidie msiendelee kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia nikawaambia huku niliko mnakuja, lakini huko mliko nyie mimi siwezi kurudi hata kama natamani kiasi gani kurudi. Kuna maamuzi ambayo niliyafanya nilipokuwa kwenye kipindi mlichoko ambayo sasa hivi natamani ningerudi kwenye kipindi chenu nirekebishe au nifanye maamuzi mengine, na sina hiyo nafasi. Samueli wa pili sura ya 12 na mstari wa 23. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 23. BHN niwekee pale. Niwekee BHN. Huyu ni Daudi anazungumza baada ya kufiwa na mtoto. Anasema lakini sasa amekufa, ya nini nifunge? Kwa sababu mtoto alipokuwa anaumwa Daudi alikuwa anafunga akimuombea ya kwamba Mungu amponye. Huyu ni mtoto ambaye Daudi alizaa na Bathsheba. Amen. Anamwambia baada ya mtoto kufa, walipokuja kumwambia kwamba mtoto amekufa, Biblia inasema akaacha kufunga, akaacha kuomba na akanyanyuka, akaoga, akala. Wakamuuliza kwa nini unafanya hivyo? Akasema lakini sasa amekufa, ya nini nifunge? Je, mimi naweza kumrudisha duniani? Siku moja nitakwenda huko alikokwenda, lakini yeye hawezi kurudi huku kwangu. Siku moja wewe utakuja huku niliko, lakini mimi siwezi kurudi huko wewe uliko. Na ndio maana nataka nikusaidie uishi maisha yako katika usahihi na uishi maisha yako katika namna ambayo utakapofika huku niliko mimi hautayaangalia maisha yako hapo ulipokuwa na uanze kujuta kwamba kwa nini nilifanya vitu fulani au kwa nini sikufanya vitu fulani. Njooni watoto wangu, kama njooni nyewe wawili. Simameni hapa. Wewe simama nyuma, wewe simama mbele, niangalieni. Sogea hapa. Nataka uwaone hawa watu wawili. Alafu ujipige picha kwamba hawa watu wawili ni wewe. Huyu ni wewe wakati ukiwa na miaka 25. Huyu ni wewe wakati una miaka 70. Bwana asifiwe. Hawa ni mtu mmoja lakini katika vipindi viwili. Huyu ni wewe wakati una miaka 25, 22, 23, huko kwenye asubuhi. Na huyu ni wewe wakati utakapokuwa jioni, miaka 70, 60 hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamsikia huyu ambaye ni wewe ukiwa na miaka 25. Unamuuliza huyu ambaye ni wewe ukiwa na miaka 70. Unamuuliza, unaitwa nani? Anaitwa Janet. Tuseme wewe sasa ndio Janet. Kwa hiyo wewe ni Janet ukiwa na miaka 23 na wewe ni Janet ukiwa na miaka 70. Janet akiwa na miaka 23 anamuuliza Janet wa miaka 70, vipi, una furaha? Janet wa miaka 70 anamjibu Janet wa miaka 23, anamwambia sina. Nakumbuka nilipokuwa na miaka 23 nilicheza, walikuwa wanaita mikesha siendi. Nilikuwa nahangaika na wanaume hovyo. Nilikuwa nakula hela za sponsors alafu na wakimbia. Nilikuwa natembea na waume za watu. Sikuyatumia maisha yangu vizuri. Leo nimefika huku. Ninakumbuka Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya utakazosema siwezi. Sasa ninakumbuka nilipokuwa hapo ulipo Janet, sikumkumbuka Mungu na vinanichapa sasa hivi katika umri wa miaka 70. Haujawahi kukutana na watu wazima wa miaka 70, 80 ambao wanayachukia maisha, wanachukia kila mtu, hawana chochote, hawana nyumba, hawana viwanja, hakuna chochote cha maana walichofanya kwenye maisha. Haujawahi kukutana nao? Ni watu wazima ambao walipokuwa kwenye hii stage hawakuitumia vizuri. Kwa hiyo wanapokuja kufika hapa ni majuto, ni kilio, ni maumivu. Nataka ujue kwenye maisha yako leo unaweza ukawa hapa, lakini kuna siku utafika hapa. Bwana asifiwe.
Leo unaweza ukawa uko kwenye asubuhi yako mwanangu, chuchu saa 6. Kuna siku utafika hapa hazitakuwa saa 6, zitakuwa saa 12. Leo kwa sababu ni saa 6 unatuonyesha Instagram, dunia ione. Na kwa sababu wanaziona, wanakutafuta, wanakupigia simu, wanakufuata DM. Na kwa sababu una akili ndogo, we unaona we mzuri sana duniani, hamna kama wewe. Kuna hapa, utafika hapa. Na choices ama maamuzi ama mambo unayoyafanya leo ni mbegu itakayozaa kitu kesho. Sasa kama hutaki aina fulani ya mavuno, badilisha mbegu unazopanda leo. Kama hutaki mavuno ambayo ni machozi na maumivu na majuto, badilisha mbegu unazopanda leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofika miaka 70, utakapofika miaka 80, utakapokuwa ukimkumbuka wewe wa miaka 25, wa miaka 23, utakuwa unajuta ama utakuwa unamshukuru Mungu kwamba ulitumia muda wako vizuri? Utakapofika umri wa jioni, utakapofika kwenye umri ambao sasa huwezi kuchangamka changamka kama sasa hivi, ungepewa nafasi ya kuzungumza na wewe wa asubuhi, utamwambia nini? Unafanya hayo maamuzi sasa hivi. Unafanya hayo maamuzi kwenye kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo letu la leo wanangu, tunazungumza kwa habari ya kufanywa vyombo vya heshima. Tunapozungumza kwa habari ya kufanywa chombo cha heshima, maana yake namba 1 ni kufanyika au kufanywa mtu au msichana wa thamani. Kufanywa msichana au kufanyika au kuwa msichana wa thamani. Namba 2, tunapozungumza kwa habari ya kufanywa chombo cha heshima kama msichana, manake tunataka ufanyike msichana aliyejaa utukufu. Namba 1, tunataka ufanyike msichana wa thamani. Namba 2, tunataka ufanyike msichana aliyejaa utukufu. Namba 3, tunataka uwe msichana unayetajwa kwa mema kuliko mabaya. Ndio maana ya kufanywa chombo cha heshima. Tunataka uwe msichana ambaye you are full of good report. Mahali popote unapotajwa, people are celebrating, people are happy. Mahali popote unapotajwa, watu wanamrudishia Mungu utukufu. Mahali popote unapotajwa, watu wanasema huyo tunamjua, tulisoma naye, alikuwa hivyo, ni muombaji tangu shule, ameokoka tangu chuo. That's the kind of a testimony we want to hear about you. Namba 4, tunaposema kufanywa chombo cha heshima kama msichana, manake tunataka au tunatamani ufanywe msichana wa daraja la juu, high class. Ufanywe msichana wa daraja la juu. Namba 5, tunataka uwe msichana unayejulikana kwa maadili bora, well mannered. Huyo ndio msichana ambaye tunaweza tukamuita chombo cha heshima. Ni msichana ambaye kwanza ni wa thamani. Namba 2 ni msichana aliyejaa utukufu. Namba 3 ni msichana anayetajwa kwa mema kuliko mabaya. Kwa Kiingereza, she is full of good report. Namba 4 ni msichana wa high class, daraja la juu. Namba 5 ni msichana anayejulikana kwa maadili bora, she is well mannered. Namba 6 ni msichana anayechukuliwa kwa uzito. Huyo ndio msichana ambaye tunasema huyu ni chombo cha heshima au huyu anaheshimika. Ni msichana anayechukuliwa kwa uzito. Inayofuata ni msichana anayechukuliwa kwa umaalum na upekee. Namba ngapi tunaenda? Namba 8 ni msichana ambaye ni expensive. She's not cheap. Na namba 9 Ni msichana ambaye sio mtu wa mambo ya aibu aibu. Tunapozungumza kwa habari ya kufanywa chombo cha heshima, tunapozungumza kwa habari ya kuwa msichana wa heshima, tunamaanisha msichana ambaye sio mtu wa mambo ya aibu aibu, mambo ya kuaibisha aibisha. Ni msichana expensive, she's not cheap. The way she carries herself, anaonekana ni msichana ambaye ni wa gharama, ni msichana maalum wa pekee, ni msichana anayechukuliwa kwa uzito, ni msichana mwenye maadili bora, ni msichana ambaye ni high class, ni msichana anayetajwa kwa mema, ni msichana aliyejaa utukufu na ni msichana aliye na thamani. Na huyo ndiye msichana ambaye nataka tumtengeneze usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni msichana ambaye popote unapotokea, kila anayekuona anajua wewe ni msichana wa thamani. Anajua wewe ni msichana wa kuheshimiwa. Hata usipoongea, jinsi tu ulivyokaa, jinsi unavyotembea, jinsi unavyofanya mambo yako, wakikuangalia tu anajua huyu sio wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Watu walimwangalia Petro wakamwambia, na wewe ni mwanafunzi wa Yesu, na hakuwa amesema chochote. Kwa nini? Kwa sababu the way alikuwa anaongea, the way alikuwa anatembea, the way alikuwa anafanya mambo yake, ilikuwa inaeleza kwamba huyu amekaaga na Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uwe aina ya msichana ambaye umejaa maadili bora, unatajwa kwa mema. Uwe aina ya msichana ambaye thamani yako inaonekana. Uwe aina ya msichana ambaye ni wa gharama, ni expensive, ni maalum, ni wa pekee. Usiwe msichana wa kawaida. Usiwe msichana kama wale wengine wasiomjua. Usiwe msichana ambaye sio bora, usiwe yaiviza. Mungu anataka uwe kitu cha thamani, kwa sababu anasema kwenye Isaya, kwa kuwa ulikuwa wa thamani mbele zangu, nami nimekupenda. Mbele za Mungu wewe ni wa thamani. Sasa lazima tuitranslate ile thamani ulionayo mbele za Mungu ihamie kwenye maisha yako ya kawaida, na watu wengine pia wakuone wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema number 1, tunapozungumza kwamba msichana wa heshima ni msichana wa namna gani? Number 1, number 1, number 1 tumesemaje? Ni msichana wa thamani. Number 2, aliyejaa utukufu. Number 3, anayetajwa kwa mema, she is full of good report. Number 3, number 4, msichana wa high class, daraja la juu. Number 5, ambaye amejaa maadili bora. Number 6, msichana anayechukuliwa kwa uzito. Paulo akamwandikia Timotheo akamwambia, mtu yeyote na asiudharau ujana wako. Kuna namna unaweza ukawa mwanangu na hautadharaulika na mtu yoyote hata kama we bado ni kijana. Kuna namna unaweza ukatembea, ukabehave, ukavaa, ukaongea. Kuna namna tu unaweza kuwa, yani watu wakikuona wanakuchukulia kwa uzito hata kama bado ni msichana mdogo. It was like that with me. Wakati mimi nasoma sekondari, niliokuwa nasoma nao darasa moja walikuwa wananiita dada. Na nilikuwa mdogo mdogo kuliko nilivyo sasa hivi. Can you imagine, hapa hivi ndio nimeshazaa watoto watatu, ndio nimeshanenepa uzazi, ndio hivi nipo. Sasa huko nyuma nilikuwaje? Lakini niliokuwa nasoma nao, they were calling me dada. Why? Because of the way I carried myself. Because of the way I used to behave. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna unaweza ukaishi, kuna namna unaweza ukabehave na watu wakakudharau. Kuna namna unaweza ukaongea, kuna namna hata unavyopost Instagram watu wakakudharau. Na kuna namna unaweza ukawa na usidharaulike hata kama ni mdogo. Ndio maana Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia mtu yeyote asidharau ujana wako. Ninakuombea katika jina la Yesu. Hautadharaulika kwenye usichana wako katika jina la Yesu. Naomba heshima ya Mungu ikukalie na kukufunika. Hautadharaulika katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe kuheshimika katikati ya watu waliokuzunguka. In the name of Jesus.